Nguvu ya baraka na laana. Kabla mwanadamu hajajifunza chochote kwenye maisha, kabla ya darasa lolote, kabla ya elimu yoyote, mwanadamu alisemeshwa na Mungu. Kabla ya kusemeshwa chochote kingine, alisemeshwa na Mungu habari ya baraka na laana. Period. The first communication between God and man, it was an engagement and communication of a blessing. Why blessing? Because blessing is empowerment to produce. Issue sio elimu ulionayo. Wako watu kibao wanamesoma vizuri, lakini wanalaana, so elimu yao haijazaa. Wako watu kibao hawajasoma kabisa, lakini somewhere somehow alikutana na mbabu mmoja, mbibi mmoja, mama yake au baba yake au mchungaji wake, akamnenea baraka. Alipomnenea baraka, hana elimu lakini ametoboa kimaisha. So the greatest education before any education is a lesson of blessing and curse. This is what Africa is suffering today. Africa it doesn't suffer Gen Z. Africa haiteseki habari ya Gen Z. The difference between the church of Nigeria and the church of East Africa is the knowledge of curse and blessing. Young ministers in our nation, do they really honor the old men? Look at Nigerians. Wakija wazee, na hata sio wachungaji, hata sio watumishi wa Mungu, akina Davido wasanii kabisa, wakija wazee wale magavana wale wazee wao, unaona vijana wanalala chini namna hii. You know what they do? They are seeking for blessing, because blessing cannot come without honor. Wasanii kabisa kabisa, wanamuziki kabisa. Lakini huku kwetu ni kawaida kusikia mtu anatukana na mama yake, anatukana na baba yake, anaongea na mzee wake, ameweka mikono mfukoni namna hii. We do not know honor. So because we do not know honor, we are living under curse. Nakwambia mimi, ogopa sana kwenye maisha yako mtu anayekwambia anafahamiana na fulani na fulani, anafahamiana na fulani fulani, anafahamiana, alafu hana chochote kinachofanania yule anayesema anafahamiana naye. Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama uliwahi kuwa boyfriend wa waziri, alafu wewe huna chochote za hizi, alafu waziri ni waziri. Tatizo hilo. Wala sio jambo la kujisifia. Huko barabarani unasema yani yule waziri fulani alikuwa mpenzi wangu, then what? Wewe una nini? It should tell you there is something ambayo huyu jamaa anaijua wewe huijui. Na hapo ndipo gap lenu lilipo. Inakuwaje huyu mtu uliwahi kulala naye kitanda kimoja, alafu yeye yuko ule, wewe uko pale pale alipokukuta? Na nikwambia la hatari zaidi, na hela aliwahi kukupa, but his money never changed you. A lot of people wana namba za simu za watu wakubwa. Kupewa hela na mkubwa sio kubadilika maisha. There is exactly thing that is in him that brings difference in his life. You need to examine people that you are hanging up with. The people that you are hanging out with, you need to really examine them. Sasa hiyo sio shule ya leo. Kufundisha siku nyingine, mtumishi wa Bwana, mwambie jirani yako, mwambie mtumishi mwingine. Au unasikia njaa? Tikisa hiyo kitu pembeni hapo, ikisikia njaa itashiba hapo hapo. Itashiba kimeujiza. Hallelujah. Sio unaelewa? 5 years from now, when we hand it over to you, mali ya mtu tajiri, will it still be rich? Will it still be prosperous? You must find out. You must find out. Huyu jamaa kuna kitu anakifeed ambacho hicho kitu au huyo mtu anayemfeed ana pour out the sustainable system ambayo haionekani kwa macho. It's not all about financial structures. Believe me. I'm in the game. I know what I mean. I'm in the ministry game and I'm in the business game. I know what I mean. It's not all about financial structure.
When we undermine the basics, there was no school in the garden. But things produced because somebody was spoken a blessing.
Yes.
Zaeni mkaongezeke. Never underestimate a man that can speak blessing over you. Listen, the Bible says kwenye kitabu cha Malaki, anasema hivi, siku za mwisho Mungu atakachokifanya kikubwa kabla ya kuja kuichukua dunia, kabla dunia kuisha, anasema hivi, atarudisha mioyo ya watoto kwa baba zao na mioyo ya wababa kwa watoto wao. Why? Anasema ili aiponye dunia na laana. So the only way unaiponya dunia na laana sio kwa kuwaombea watu au kufanya deliverance, is when you return back the system of blessing. If people are taking away fathers from you, whether be biological father or spiritual father, you are doomed. Blessing system can only be operated by three sources. First, from your biological father. Second, from your priest. Third, from God. Only these three systems. You do not have a father biological. You need to have a priest. You will survive. You do not have a priest. Seek God. Otherwise, you cannot live without a blessing. Hii sio dunia ya kuishi bila baraka. Imagine Adam alibarikiwa na bado alifukuzwa kwenye bustani. Imagine what is awaiting of you if you don't have a blessing. Baraka ni cover. Baraka ni jeshi for you. Laana ni jeshi against you. So unaweza ukawaandamine watu, ukawachukulia poa watu, ukadhania hawana effect yoyote kwenye maisha yako. You will not go. Believe me, you will not go anywhere. Wanaweza wakaonekana hawana issue wakati unawatukana au unawadharau. Oh, sikiliza nikwambie, wakati Nuhu amelewa akakaa uchi, mtoto wake akamcheka. Nobody told Noah. Biblia inasema aliporevuka akajua. You may be somewhere discussing your biological father kwa mabaya. He's not there, but the system knows. You may be somewhere discussing a man of God kwa mabaya. The system knows. Sasa challenge tulionayo kwenye kizazi chetu, especially cha East Africa. Niliwahi waambia hapa, hii ni taifa la mizaha. Yani we mock things. Aliyekutangulia akakutangulia tu.
Yes.
Mtu mzima ni mtu mzima tu. You will niaminini mimi. Oh, rakabalada. I will speak something that can be political, but if you do your own investigation, utatoboa. Even these parties, these political parties, they can only survive as long as they respect the system of blessing. Chunguza vyama vyote vya siasa, vyote tulivyo navyo. You violate the system of blessing. Biblia inasema haikanushiki, Waebrania hiyo. Haikanushiki. Mdogo siku zote hubarikiwa na mkubwa. When you try to overcome, you are working against the system. It's divine, it's spiritual. It's spiritual. Uliza Wachaga waliokuja wakawa wanafanya kazi kwa mtu hapa mjini, alafu yule mtu akawa send off vizuri aende kufanya biashara, wali prosper. Uliza waliochomoka, waliotoroka kijanja janja, they have no way. Nigerians walivyo, ukimuibia Mnigeria, ulikuwa unafanya kazi dukani kwake, ukimuibia Nigerians, hata mwizi anaogopa laana kuliko jela. We all, dunia nzima na Afrika nzima, we know the story of Dangote.
Au he is rich. Somebody told him in the plane, just because alipisha kiti akamheshimu mtumishi wa Mungu, akashuka akairisha safari yake. Akamwambia, as long as you will be alive, you will be the richest man in the Africa. Until you die ndo atachukua mtu mwingine. Tunapambana wewe. Maybe mimi nikiendelea kulobi na Mungu nitampita. Maybe me hapo baadaye baadaye. Sio mbali sana. Mwambie yako maybe PT. But imagine those are words of a man. Na hakuna makala yoyote inayokanusha kwamba hakuambiwa. Wala yeye hajawahi kukanusha. It tells you what? Truly, the man is from another religion. Unamwona yule Bishop David Oyedepo? The same man aliyemtamkia Dangote ndo the same man aliyemtamkia Bishop Oyedepo. Anaitwa Benson Idahosa. The mouth that had power. Do you hear what I'm saying? Alikuwa anaongea siku moja Bishop Duncan Williams. Akasema, the difference between me and Bishop Oyedepo is that Bishop Oyedepo was always, every time when he was going to see Bishop Benson Idahosa, he went with things. He went with something that would to solve a problem. But for me, I was looking and saying, if this man is so wealthy. And do you know the Bishop Robert Kayanja was also a son of the Idahosa? It is a blessing. He was given a blessing for East Africa. It's a system of blessing. Darasa la kwanza ambalo Mungu alimpeleka mtu mwanadamu ni darasa la baraka. Kabla ya kumpeleka darasa jingine lolote, alimpeleka darasa la baraka. Now, if you are not careful, you will be so intelligent in the class and attain nothing. I don't want to live a life of Steve Jobs. Where you umevumbua vitu vya msingi, ndio mtu aliyevumbua buttonless phones and he doesn't live to see. Just after a few days, you're dying with cancer. You can be very intelligent. Very intelligent. There is a story. You know Elon Musk, right? Baba yake siku moja akati anaulizwa akasema hivi, many people know Elon. Elon is just famous, but I don't have one son who is a billionaire. Every son of mine is a billionaire. And no one in our family depends on Elon Musk. Anasema it's just because Elon is famous. You can Google, the story is there. You go in interview. I said, not only one son. Now guess what? The mother was a partner. Wakati Pastor Chris alikwenda sana South Africa, Pastor Chris Oyakhilome, the mother was a partner into the ministry. The blessing lineage. By that time, these were just boys. Narudia tena. Shule ya kwanza ambayo unatakiwa umfundishe mtoto wako, siku ukizaa mtoto wako akaanza kuwa na akili, teach her the principle of blessing and curse. Hatuheshimu wakubwa kwa sababu tunajisikia kuheshimu wakubwa. Hatuheshimu kwa wakubwa kwa sababu ni vibaya kutoheshimu wakubwa. No. Sometimes you do because you are doing it strategically. You are seeking for a blessing. I don't want to fight. You see, niliwahi kuomba hapa siku moja kama mnakumbuka, siwezi kuyasahau maombi mimi mwenyewe kwa sababu yalinigusa sana moyo wangu. Kwamba Mungu, jinsi ulivyo mkubwa na unavyotisha, what if usingekuwa Mungu wangu? Hakuna jambo la hatari duniani kama Jehova mwenye uwezo wa kuwazamisha watu ndani ya bahari akawa adui yako? Sasa wewe unachagua wewe, yani wewe, mtu mwingine deliberately anachagua kuwa adui wa Jehova. Na niwaambie kitu, God knows ranks of his servants. Alimwambia Miriam, akiwepo nabii yoyote mjini hapa, nitaongea naye kwa maono na ndoto. Hao ndio nitawaambia kwa namna hiyo. Lakini as per Moses my servant, I will speak. No, Moses was not a prophet. He was his servant. I will talk to him as a man talk to his friend. You guys, others are prophets, but Moses is my servant. It's risky kuwa against this God. It's risky. It's risky. I even wonder how people get confidence to play with him. Huyu Mungu ni Mungu, Biblia inasema hivi, anashika maagano. Lakini hashiki maagano tu, anashika visasi. Ni Mungu aliyesema hivi, kisasi ki juu yangu. Maana yake ni Mungu mwenye vinyongo kuliko unavyofikiria. As much as he loves so much. Anasema nyinyi visasi achaneni navyo. Mtu akiwaumiza akiwauzi, dada, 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 mtumishi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nyinyi mtu akiwauzi na kuwaumiza, toeni vinyongo moyoni, acheni. Don't talk, don't defend yourself, msijitetee, msifanye. See, unajua kwa mfano people like us, Kuna maeneo hatuwezi kwenda tukajitetea wakati stories zetu zinazungumzwa. We can't arrive there. Hatuwezi kuwepo huko. We can't. Hatuwezi kuelezea. Na mpaka by the time tunaelezea kwamba jamani haikuwa hivyo, ilikuwa hivi na hivi na hivi. The more unavyoendelea kujitetea kwamba hivi, umeona? Ukitaka kujua ni kweli, ona amejitetea. Ukinyamaza sasa hivi, unaona hajaongelea, basi ujue ni kweli. So you just let it be and you say, God, now on this one, if you will not be the one to defend me. So Mungu anasema hivi, kisasi ki juu yangu, acheni, acheni kisasi ki juu yangu. Anashika vinyongo kama anavyoshika maagano. And then unaweza leo hii ukatoboa kabisa, watu wakakuona, amemshinda yule mtu wa Mungu. Amemshinda yule mtu wa Mungu, hana lolote, hana cha kumfanya. God is with his watch. Nashangaa kuna magonjwa yanawakuta watoto hatujui yametokea wapi. Kuna vitu vinawakuta watu kwenye mambo yao, maisha yao, hujui yametokea wapi. Ha. Kwani wote waliofungwa magerezani walifungwa siku ya kwanza wanaanza biashara? Wengine walisubiriwa wakiwa mabilionea. God akaendelea kuwaacha wakue, wakue. Biblia inasemaje? Aliwaacha watu waendelee katika dhambi zao. Aliwaacha. Aliwaacha kwa sababu he knew there is a place atawagongea. I fear this God. I fear him so much. I fear him. Nikiwa naomba hapa siombi uongo, sijifanyishi. Nafanya kumwambia hivi, Mungu, najiuliza swali, ulivyo mkuu na wakutisha, what if ungekuwa adui yangu? So nikisema Baba asante kwa kuwa upande wangu, I mean it. I mean it. I mean it. Akiwa upande wako unaweza ukawa umechukua Bathsheba kabisa, na ulipaswa kupigwa na kuuawa kwa sheria ya Kiyahudi, lakini akatoa kutoka kwa Bathsheba mfalme wa kukurithi. Defending you. Defending you when you are a man of his heart. Ukiwa mtu wa moyo wake. I'm talking about David. He defends you kwa sababu it's not fair. Amemuua Uria. But God defended him. Na akahakikisha ili ibaki kumbukumbu, ili mjue Mungu yuko upande wake, na amezingua na Mungu yuko upande wake. Ikabaki kumbukumbu kwamba mtoto wa Bathsheba ndio mfalme. Kwa nini asichukue hata mwingine basi, ili akuonyeshe kwamba mimi ni Mungu wa neema. Nimempenda mtu, nimempenda. Haijalishi nyinyi mmemuona amekosea kiasi gani, ila mimi nimempenda. Oh Father, be on my side. Ndio unamsikia Paulo anasema hivi, if God be on our side, Mungu akiwa upande wetu. Mke wangu siku moja aliniuliza swali baada ya kumletea ripoti na kumweleza jinsi ambavyo vitu vinaniumiza, watu wanavyofanya, wanavyosema. Baada ya kumweleza akamwambia, what do you want?
Tell me, man of God, what do you want? People to be on your side or God to be on your side? Choose. And if you really want to go far kwenye haya maisha, you need to really choose. Because kwenye hii safari ya wokovu kuna watu mtapoteza marafiki. Anawahakikishia, nawahakikishia, kuna watu marafiki zenu hawataki mje kwenye huduma hii. Na kwa kuwa wamewaambia yote waliowaambia na bado mnaendelea kuja, watakata urafiki na nyinyi. Kwa sababu watawaona nyinyi ni kama masnichi wao.
Yes.
Mbona tunamconvince atoke kwenye ile kanisa endelea kuja hapa. Kwenye hii safari utapoteza marafiki. Kwenye hii safari utapoteza watu. Kwenye hii safari utapoteza vitu. Kwenye hii safari ya wokovu utapoteza influence, utapoteza heshima yako. Watu wanaweza wakakucheka kwa sababu zamani labda ulikuwa na njia zako zisizofaa unaweza kufanya upate hela. Kwenye hii safari ondoe tumaini kwa watu. Na mwenyewe upande fulani atanitetea, fulani atanitetea, anaondoa. Sometimes Mungu atakupitisha mahali ambapo watu hawatakuelewa kabisa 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 kabisa. Nisikilizeni niwaambie, vitu vya Mungu sio kila wakati vina sound right.
Yes.
Yaani vinaweza vikawa hii Biblia inasema ameyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii. Mnaloliita nyinyi la dunia hii upumbavu, yeye ndo anaweza kalichagua. Mwanze Mariamu, hali yake ikoje? Kama Yusufu asingeshtuliwa na Mungu asimwache kwa siri, alikuwa anamwacha. Na kama anamwacha nini? Skendo. Kama anamwacha kwa skendo ya kwamba ana mimba, maana yake amezini. Kama amezini, kupigwa mawe mpaka afe. God might be the one putting you in a place ya kupigwa mawe. Mawe yetu sisi sio matofali, mawe yetu sisi ni maneno. Watu wanaweza akawa wanaweka vilinge, sema wanavyotaka, tukana wanavyotaka, chafua jina lako wanavyotaka. You all know here, hamna jipya. Yaani sidhani kama nahitaji kuelezea sana kuhusu PT na mke wake. You all know here. Last year was like my year. Right now people are looking for another thing. Tumemkosa mwaka jana, tunampataje mwaka huu? If God be for me, if God be for us. Hii kitu ipo sana mwanangu.
Amen.
Huyu mtu yupo sana, si kwa sababu ana mbinu za kuchomoka, njia za kutoka mautini. Kila wanapotaka kutuua, kila wanapotaka kuua kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yes. Yes. Yes.
That business will not die.
Amen.
That career will not die.
Amen.
So we really need to understand mahusiano yetu na Mungu lazima yakue level ya kutoka kwenye mambo ya emotions na michezo michezo. We need to grow now to be solidified into the things of God. Otherwise unakimbia. Wewe ndo mke wa mtumishi wa Mungu, ndo mama PT, unakimbia. Sasa Mungu amenileta kwenye nini hii? I was just testifying what you have done into our house. And mimi I thought testimony itawafanya watu wawe encouraged in faith. Tunageuka kuwa mockery ya nchi nzima. Everyone mock the way they want to mock. But if God be for us, if God be for us, we will be found in places that tutakutwa mahali ambapo hawatakuja kamwe kuja.
Yes.
Tutashake hand mikono ya watu ambao milele wao wanawatizama kwa mbali. We will enter in places where others are dying to get that place.
Amen.
I speak in the name of Jesus.
Amen.
The love of God is reaching to your life now.
Amen.
I said the love of God is reaching to you now.
Amen.
Ndio maana Paulo anatuleta mahali pa kusema sasa, listen to me guys, huu mchezo ni mchezo wa neema. Hakuna ambaye amequalify, kwa sababu nyinyi wenyewe mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu kwa neema yake akawafufua, akawaketisha pamoja na Kristo. Kwa hiyo mmewekwa kwenye position ambayo kwa kweli hamstahili. Watu wakikwambia hustahili, kubali. Alafu waambie lakini neema ya Bwana.
Amen.
Lakini neema ya Bwana.
Amen.
Lakini neema ya Bwana.
Amen.
Punguza kujitetea na kujielezea sana. Mimi hapa sijafa, natukanwa kila siku, sijafa. Sijafa. I am wealthy and rich. Guys, I'm blessed. 1,000 times to anyone who speak about me. In the matter of fact, if they would not refer, listen, people talk to you when you matter. People talk about you when you matter. When you don't matter, they won't talk. They won't. Listen, kila mtu anayezungumza kuhusu PT aliwahi kuwa na mwanaume, aliwahi kuwa na mwanamke. Kwa nini azungumzii huyo? Why only PT? Because this is the only guy that matters. Kwenye list yake angalau. That's the only guy that matters. You know why? Because when people are looking at everything that they look, unaona, katika marafiki zangu ambao nimejaribu kuwashawishi na kuwavuta upande wangu, wote wamenielewa umbea wangu au ule, lakini mbona yule anazidi kwenda kanisani? Mbona anazidi kutafuta Mungu? Manake mission fail. Manake you are powerful.
Yes.
So it's okay when they leave you.
Yes.
Very much okay. This is not an easy journey. It's a journey that will make people leave you. Sometimes family will deny you. You are mingling with people ambao kila siku wanaitukana imani yako, kila siku wanaitukana imani yako, kila siku wanaitukana imani yako. You reach a place unasema moyo wangu umechoka kuvumilia. Guys, enough. Unaondoka. When you live there, you should know it will not start with a miracle. It will, listen, wakati mwingine kumshinda Mama Potifa hakukupeleki palace, kuna kupeleka wapi? Gerezani. And in the prison you will be all alone. Hauna ndugu kule, hauna mtu yeyote. All you need is God to be on your side. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Sio Farao, sio watu, sio mkuu wa gereza. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. How can God reach out to us? His love. So your job is to do what? Receive his love.
Yes.
Receive his love.
Amen.
Then you will see the fullness of life. In a matter of fact, Mungu mpango wake ni kutufanya sisi tubaki single peke yetu peke yetu.
Amen.
Tukibaki peke yetu peke yetu, atuinue, tuvute wengine. Wengine hawaji kwa sababu hawaji kwa sababu tumejipendekeza. Wanakuja kwa sababu wanakuja kututumikia.
Amen.
Mungu alimtoa Abraham peke yake. Sometimes God, for him to manifest to you, inabidi akutenge. Ukiendelea kuambatana na Lutu kuna mahali hamwezi kutanuka. Ukiendelea kuambatana na nyumbani kwenu kuna mahali hamwezi kutanuka. Watu wa Mungu, nasisitiza tena, safari hii inaweza ikakugharimu marafiki wakaondoka, inaweza ikakugharimu wazazi wakaondoka, inaweza kugharimu watu wako wa karibu wakaondoka, inaweza kugharimu. Mungu anapokutahiri kwenye tohara, wazazi wenye watoto wa kiume mnajua kwenye kutahiri, ili tumtahiri mtoto lazima kuna nyama tukubali iondoke, otherwise mtoto atapata shida huko mbeleni. When God is about to take you into another level, you must accept some pain.
Yes.
There are some pain which are blessing pain.
Amen.
It is okay to take them. It's like a pain of labor. It's a good pain. It's a blessing kind of pain. Ni kweli nasikia uchungu, unaitwa kabisa uchungu, lakini nazaa kitu kipya.
Yes. Amen.
Nazaa kitu kipya.
Amen.
Watu wengine mnajizaa nyinyi kuwa watu wapya.
Amen.
Unamzaa wewe mpya. You must accept some people to leave you.
Amen. Yes.
So when you talk about this God, Ukimzungumzia huyu Mungu, unamzungumzia Mungu ambaye anabariki watu kwa maneno yake. Alikutana tu na Yakobo, malaika wake amemshika akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Look at this guy. Maisha yake yote anapata transformation just because of an encounter. Jamaa kung'ang'ana kubaki na mtu, aling'ang'ana kubaki na malaika. Biblia inasema hivi, watu wote wakamwacha, Yakobo akabaki peke yake. Sometimes people need to leave you to remain alone so that you may talk to angels.
Yes.
Unajua ukiendelea kupata watu wa kusaidia kifedha, utashindwa kuongea peke yako na Mungu. Utashindwa kuwa unatembea barabarani peke yako kusema Mungu, kwenye hili Mungu naomba unisaidie. Akiendelea kupatikana kila siku ukipiga simu kwa rafiki yako anakutumia hela. Kila siku ukipiga simu anakutumia hela. Yeah, kuna siku anatakiwa akuchoke. Wakikuchoka then safari na Mungu inaanzia hapo.
Amen.
Safari na Mungu inaanzia hapo.
Amen.
Ndio inatokea miujiza. Mtu usiyemjua kwa saa usiyoijua anafungua mlango usioujua, anaanza kukupa vitu usivyovijua.
Yes. Yes. Amen.
Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Yes.
Sema Baba, niko tayari.
Baba, niko tayari.
Open your floodgates
Open your floodgate and pour out your blessing.
and pour out your blessing. Praise the Lord. This is not an easy journey. It's not. It's not. It's not. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja akanitafuta. Mwanangu. Mwanangu unasemwa. Nikamwambia ni kweli mtumishi wa Mungu. Alafu nikamwambia hivi, tell me one man of God that is great in a national level ambaye hajawahi kusemwa. Nikamwambia wewe hujasema kwa sababu you are still local. Grow first. Grow first. Grow first. Listen. Nawaambia mimi kweli. Everyone want to be identified with something nice. Hakuna. Mimi si nilikwambia mapitia niambia chagua. Unataka watu au Mungu? Mimi nilifikiri nikasema hivi, pamoja na yote hata mimi ningekuwa karibu na mimi au ningewahi kukaa karibu na mimi ningejitaka mimi. Hujaelewa ninachokisema? Yaani hivi watumishi wa Mungu, people want to be identified. Okay, let's say mtu labda ameondoka kwenye hii huduma kwa sababu zake zote, inawezekana alikuwa anapiga kinanda, alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya kazi yoyote ile, alafu akaenda kusema, huyu pale mimi sipaelewi, sipaelewi. Maybe you left here 2 years ago or 1 year ago. Why do you still talk about here? First, you miss the place. But second, this place is nice. So you want to use us as a reference because you have other bad place that you went through. Kwa sababu mimi mjini nimekuja 2023 tu hapa. Before me coming here, you were worshiping somewhere. Why are you not talking about there? Because there was nothing nice from there. This is Mkuyuni. It has its own taste and flavor. Beautiful in its own way. Hata wewe ujiulize, kwa nini hawakupata pressure wakati uko kule Madongochi? Why here? Why now? There is a way this thing has a mwambie yako has a, you know. Mafarisayo walikuwa wanaacha kazi zao. Walikuwa wanakimbizana na Yesu. Wanamfuatiliza Yesu. Wanamfuatilia Yesu. Namna hii. Wanamfuatilia Yesu. Mwambie, leo kaenda wapi? Kafanya nini? Leo kaenda wapi? Kafanya nini? Leo kaenda wapi? Kafanya nini? Niamini mimi. Even now. Unaona tunaendelea na ibada. They are watching. Ukitaka kuamini they are watching. Ngoja tutoke hapa. You will hear. Watasema hivi, alikuwa anatuzungumzia. They were watching. They can't sleep without us, baby. We are the reason of their sleep. Na sisi tunavyokera, my God, because you cannot tamper with our joy. So hii ndio inatakiwa hiyo desturi ya maisha yako. Nothing should take the place of God.
Amen.
If anyone want to go, please release them.
Yes. Amen.
Alafu wewe na Mungu mbaki pamoja. Wewe na Mungu mbaki pamoja. Hakuwaacha watu wake jangwani, hata kwenye jangwa aliwalisha mana. Mungu hawezi kuacha ukafa.
Amen.
Hawezi kuacha hiyo biashara ikafa.
Amen.
Sijui mdada wa dukani anakuletea maringo, sijui mkaka wa dukani anakuletea maringo. Mwambie kama unataka kupumzika, mtu wa Mungu, nenda. I can still, wanasema goodbye. Mwambie nini? Goodbye. Kwa nini? Kwa sababu anazo njia nyingi. Yesu Kristo pekee ndiye njia, sio dada wa dukani. Yesu Kristo ndiye njia. So from him I'll find a way.
Yes.
I'll find a way. He will give me a way.
Yes.
Say, my Jesus will give me a way.
My Jesus will give me a way.
My Jesus will give me a way.
My Jesus will give
Will give me a way. We can still survive without them. We can still live without them.
me. Yes.
We can still live without them. Mungu hajaishiwa watu, watumishi wa Mungu. Hajaishiwa watu.
Amen.
Akiondoka huyu, Mungu anamreplace na huyu.
Amen.
He's called God the Replacer.
Amen.
He's God the Replacer. That is very important. Why? I want you to learn the love of God he has for you. Haipimwi na watu, vigezo vya watu sio vigezo vya upendo wa Mungu kwako. Kwa sababu watu wanaweza wakaja hapa wakakulistia sababu ambazo kwa nini Mungu hakusikilizi. Nimekuonyesha Daudi hapa. This man killed. Do you know Sauli hajawahi kuua mtu? Nikuonyeshe ngoma zaidi. Hajawahi kuua mtu kwa sababu ya mwanamke. Lakini Mungu alimkataa. That's the danger when God is not in, you are not in his heart. Why? God told him, listen. Na unajua kosa la Sauli ni nini? Hakusubiri kuhani basi. Hakumsubiri Samueli, period. Akaona anachelewa. Akaomba ephod na ivera ili atoe sadaka yeye mwenyewe wawahi vitani. Amemaliza tu kutoa sadaka, Samueli anatokea. Anamwambia, nini umefanya? Anamwambia watu nini? Niliona watu wanaanza kutawanyika, walikusubiri sana. Hata wangeondoka kiasi gani, ungebaki na wawili tu. Kama ningeliomba hapa, hiyo vita ungeshinda. Yoshua hakuwa anashinda vita, my dear, kwa sababu upanga wake ni mkali. Biblia inasema Musa akiinua mikono. There is always connection. Make sure there is a place you don't lose connection.
Yes.
You must have a place where you don't lose connection.
Yes.
Akiinua mikono Musa, Biblia wanashinda. Biblia inasema wanashinda kule. Yoshua na wenzie wanashinda. Kiasi kwamba Musa alipochoka, wakamtafuta Haruni na Huri. Wakaenda wakamshika mkono mmoja wa kulia, mmoja wa kushoto, wakamtegemeza. Kwa kilichotakiwa ni nini? Makwapa tu yawe juu. Now the connection ya kwapa la Musa na ushindi wa Yoshua, nothing to explain about. But God just need to see the hands of the man up. Now mwingine anaweza kumwambia Yoshua hivi, wewe Yoshua sikiliza, wewe mikono hiyo, yani eti akiinua mikono ndo unashinda. Wewe Yoshua umepigana, umefanya mazoezi ya kutosha, nenda. Biblia inasema alikuwa akishusha mikono wanapigwa. Now mniambie mimi. Okay, let's read there. Mstari wa 17. Ili tujue neema maana yake nini. Kwa hiyo tujue kwamba ushindi wetu hautokani na makali ya upanga. Ushindi wetu unatokana kwa sababu kuna watu wametamka vitu vimetokea.
Yes.
Pendo la Mungu linafunuliwa kwetu kwa sababu ya ubiri uliohubiriwa maishani mwetu. What has been spoken to our life can change our life. There is a place where you need to protect with all your muscles, with every resource that you have.
Amen.
Every resource that you have. Whenever Prophet Angel akiwa na big ministry au akiwa anataka kutravel na nini, there is one of his protocol. Sio kama mlimuonaga yule bonge hivi. He lives in UK. Very special protocol. Alafu he's the only guy that prophet can rely and so loyal that he can trust him to go with him anywhere safely, kwa maana ya kimwili, but also spiritually. But he lives in UK.
So whenever there is mega event, labda kwenye Easter conferences au Christmas season au Shiloh ile anayofanyaga mega event, kunakuwa na watu wengi sana. So he would love always to have his loyal person there. Every time since I joined his ministry as son, every time there is that, I must send a ticket. Hata kama mimi siendi Zimbabwe, for the guy to travel to come and serve my father. Why? Because he's only comfortable when the man is around. Just that to me is a blessing. Hata kama mimi siko, sadaka yangu imefanya kazi. Just for if the guy will be around, the prophet flows. He enjoys. He's happy. To the extent, wiki kama mbili hivi prophet hakuwa ananipata. He had to call the guy and tell him, I don't know if Tony is still around. Check with him. The man called me. Hey, the old man is looking for you. I said, nimekufa. Why should he call me? Why should he call you? I had to reach out to him and say, sir, please, I'm still here. Is there anything I have to do? I say, whatever. Akaniambia, whatever you are doing doesn't matter to me. You matter more than whatever you think you want to do to me. When a man of God misses you. Unakumbuka Paulo alivyosema kuhusu Tito. Anasema nilipofika Efeso sikumuona Tito mtu wangu, kwa hiyo nikashindwa kuhudumu. That is Paul, full of the Spirit. Because there is a man he didn't see, so he couldn't minister. He left. Sasa kwa hiyo tukaondoka. Hey. Do you understand? So if there was healing supposed to be done there, kama kulikuwa na upako anatakiwa uachiliwe siku hiyo, watu wasaidiwe siku hiyo, they never got it. Because why? The man Titus was not there. Sasa unaweza kuelewa Tito alikuwa anaukuna moyo wa Paulo kiasi gani. Maeneo yote ya msingi aliyoandikia watu kuhusu neema ya utoaji, anasema nimemtuma Tito awafundishe. Why? Tito was a giver. Simple. Anasema nimemtuma Tito awafundishe. Anawaambia Wakorinto nimemtuma Tito, Wafilipi anawaambia nimemtuma Tito. Maeneo zaidi ya matatu anasema nimemtuma Tito awatimizie karama hii. Because the man carried the grace. Titus was not just a preacher. Shule ya baraka. Hiyo ndio shule ya kwanza mwanadamu alifundishwa na Mungu kabla ya kusema baba, mama. Neno la kwanza mwanadamu alilolisikia kama neno ni baraka. Mwanadamu hakuwahi kusikia baba, mama, hakuwahi kufundishwa silabi. Neno la kwanza alilofundishwa akambarikia, akamwambia Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie. Zaeni, Biblia akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. That's the thing they had. Wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wanaenda kuanza taifa jipya. Walipofika kwenye Hesabu sura ya 6, Mungu akamwambia Musa, waambie Haruni na wanaye, hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli na kuambia, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani. Sasa hivi ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu yao. Maana yake ni jina langu halikai tu kama hawana baraka. Now, huyu Mungu ambaye akikubariki umebarikiwa, akikulaani umelaaniwa. Utapigwa na kila kitu. Utapigwa na upepo wewe, utapigwa kiunyasi kinaweza kukumaliza. Biblia anasema hivi, alipoilaani Misri, nzige ni balale, vyura wanatosha kabisa kukusumbua. Yaani utafagia nyumba yako unaweza kufagia wewe, utapuliza air fresh unavyoweza. Biblia inasema aliwaambia nzi watajaa Misri, mainzi. Ushawahi kuona unasumbuliwa na nzi? Umewahi kuona unakaa mezani hivi mnakula vitu vyenu vya maana, alafu kuna kuwaga na kanzi kamoja tu kana kielele fulani, unasumbua, unafanya hivi, unafanya hivi. Nzi ni roho ya masumbufu.
Na hapa alivyo na sifa. Anawasikilizia, sikia mkifanya fanya hivi anawaacha. Bwi, ananasa na kwenye mdomo kata. Ah! Naomba adui zako apate na wako kanzi. Wakifungua mdomo kutaka kutafuna, kanate hapa. Wa! Sasa imagine hayo ndio ilikuwa maisha ya Farao siku kadhaa na nchi yote ya Misri. Vui, vui. Alafu upande ambao Mungu yuko upande wao hakuna nzi hata huyu. Huyo Mungu huyo ndio Paulo anasema neema ilipofunuliwa wa mataifa na sisi tukampata, akawa Mungu wetu, akawa Bwana wetu. Kwa hiyo baraka ile ile iliyokuwa inakaaga kwa Wayahudi, hiyo baraka inakaa kwetu sasa kwa kuwa tumemwamini.
Yes. Amen.
Sasa Paulo anasema hivi, be careful, kwa sababu baraka hizo za Mungu haziji kwa sheria, kwa sababu wao zilikwenda kwa sheria. Kwa Abraham hazikwenda kwa sheria. Kwa Abraham zilienda kwa imani, ila kwa hawa waliotoka Misri zilienda kwa sheria. Kumbuka Kumbukumbu la Torati 28 kwamba mkifuata yote ambayo Mungu amewaamuru, baraka hizi zitawafuatia. Okay? Mtakuwa juu ya mataifa yote, Mungu atabariki mashamba yenu, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa vijijini.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo ninachokisema, kapu lako la unga litabarikiwa.
Amen.
Imagine umeweka unga lakini linabarikiwa. Yaani kinachobarikiwa sio unga, sio shamba, kapu uliloweka. Maana hata kama ubakiza kaunga kadogo unapika ugali, watoto watashiba.
Amen.
Mchezo nini? Sasa hiyo baraka kwao walikuwa wanaipata kwa sheria. Kwa hiyo wakiwaona watu wengine wana claim baraka za Mungu, huyu wa Israel bila sheria, wanasema no, lazima mtahiriwe, lazima mfanye hivi, lazima mfanye hivi. Ndo Paulo anawafundisha, anasema hapana, upendo wa Mungu umemiminwa kwa watu wote sasa hivi, ili kwamba wana wa mataifa pia waipate baraka. Kwenye Warumi anafundisha, anasema hivi, ili sisi ambao tumemwamini Yesu tupate baraka, tuwe watoto wa Ibrahim kama wao walivyo watoto wa Ibrahim wa sheria kwa sababu ya kiuno, na sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani, kwa sababu baraka ya kwanza ya Ibrahim ilikuja kwa imani, haikuja kwa urithi wa popote.
Yes. Yes.
Shout, I'm blessed.
I'm blessed.
Hallelujah.
Amen.
Kwa maelezo hayo sasa ndio Waefeso sura ya 3 tunaikuta hapo. Soma pale sasa. Anza mstari wa kwanza kwa raha zako.
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa.
Kwa hiyo Paulo anasema hivi, kazi yangu mimi ni kumhubiri Kristo. Kwa hiyo nimefanywa mfungwa kwa ajili yenu. Maana yake nini? Nimenyimwa kufanya kitu chochote. Nimefungwa upande huu tu. I might miss my relative kule kwa Waebrania, lakini nimefanywa mfungwa kwa ajili yenu. Kuna vitu vimenyimwa kwenye maisha yangu ili nyinyi muweze kupata injili hii. Kwa hiyo nafanya kazi kwa bidii. Ndio maana Paulo mahali pengine anasema hivi, ole wangu mimi nisipohubiri injili. Kwa sababu nyinyi mnatakiwa muifahamu siri hii ya kwamba sasa ile baraka ya Mungu iliyokuwa kwa wana wa Israeli inaweza kukaa kwa mataifa pia, sio kwa sababu wamefuata sheria, ila sasa mlango wa neema umefunguliwa kwamba kilichokuwa kwao kwa sababu ya sheria kinaweza kuja kwao kwa sababu ya imani.
Yes. Yes.
Anasema maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Mind you, injili ni habari njema. Kwa hiyo sasa na wewe unaambiwa hivi, kumbe na wewe kapu lako linaweza lisiishe unga. Kumbe na wewe unaweza ukabarikiwa mjini, ukabarikiwa shambani. Kwa nini? Unaingia kwenye hiyo baraka si kwa sababu umefuata sheria za Kiyahudi, si kwa sababu you are perfect, ila ni kwa sababu Mungu amekubariki kwa sababu ya neema yake, kwamba sheria hujafuata, ila kwa sababu ya Kristo aliyekufa msalabani umehesabiwa mmoja wa Wayahudi watakaoirithi baraka kwa sababu ya nini? Ya msalaba.
Yes.
Amen.
Amen.
Are we learning, people? Are we learning? So Ephesians chapter number 3. Let's go there.
Mstari wa pili, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo.
Naona kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kwa sababu wenzake hiyo siri hawajapewa.
Yes.
Ndio maana Petro hahubiri kuhusu neema. Wengine wote hawahubiri kuhusu neema, but only Paul. Yeye ndo anahubiri sana kuhusu neema. Why? Kwa sababu Paulo alipohubiriwa na Mungu, alipotokewa na Yesu Kristo, alipelekwa Arabia. Then Kristo akamueleza, akamfunulia. Ndio anasema hivi kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandikia katika maneno machache.
Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo.
Si mnaona hii ni waraka wa Waefeso?
Yes.
Hawa ni wa mataifa hawa, sio Wayahudi hawa.
Yes.
Hello?
Yes.
Are we together people?
Yes.
Mm-hmm. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo.
Mtaweza kuutambua ufahamu katika siri yake.
Anaendelea kuzungumza mtumishi wa Mungu.
Siri hiyo hawakujulishwa wana.
Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu wa vizazi vingine. Kwa hiyo watu wengine wote hawakujulishwa siri hii, kwa sababu Mungu alikuwa amebaki na nani?
Yes.
Na Waebrania. Lakini Paulo peke yake ndiye amejulishwa siri ya kwamba sasa God's love is extended from Jews to the Gentiles.
Yes.
Are we learning people?
Amen.
Kwamba kile kilichokuwa kwa Wayahudi, ule ulinzi aliokuwa anawatetea, zile kuta alizokuwa anavunja kwa ajili yao, ile bahari aliyokuwa anagawanya kwa ajili yao, yale mema mlioyaona Mungu aliyofanya kwa Israeli. Biblia inasema, Paulo anasema hivi, watu wote zamani walikuwa wanajua anafanya kwa Wayahudi tu, lakini sasa siri imefunuliwa kwangu kwamba kwa sababu ya Kristo wote watakaomwamini, kilichokuwa kinawatokea wale kinaweza kutokea. Kumbe na sisi bahari zinapasuka na sisi tunapita, na sisi kuta zinavunjika.
Amen.
Sio kwa sababu sisi ni Wayahudi. Cha Wayahudi tunakipata kwa sababu ya Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu wa vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii wa zamani hizi katika roho. Maana kuna manabii na mitume wa zamani zile. Kwa hiyo kina Isaya wakitabiri, hawatabiri kwa habari ya mataifa. Wanatabiri kwa habari ya Israel. Bikira atachukua mimba ni Israel. Sijui Bethsaida, sijui Nazareti umdogo kamwe kwako atatoka mfalme Israel. It's all about David, Israel, David, Israel. So every prophet prophesied about Israel that they will have mkombozi. Lakini sasa when Paul is saying, anasema mimi kwa roho nimejulishwa siri hii kwamba kilichokuwa kiko kwa Wayahudi sasa kimevuka mpaka kimekuja kwa mataifa. Bwana asifiwe. Ndio ile kwenye Warumi anasema hivi, kwa kosa lao sisi tuliokuwa mzabibu mwitu au mti mwitu tukaingizwa, tuliokuwa tawi mwitu tukaingizwa kwenye shina. Kwa maana yake wametolewa wengine tukawekwa sisi ili tupate nafasi na fursa na sisi ya kukamata baraka yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mnaelewa watumishi wa Mungu?
Yes.
So confidently na sisi tunaweza tukaomba kama wao wanavyoomba. Confidently na sisi tunaweza tukamtarajia Mungu kwa makubwa kama wao wanavyomtarajia Mungu kwa makubwa. Confidently na sisi tunaweza tukaclaim vya kwao kama sisi tunavyo, kama wao wanavyo claim vya kwao, na sisi tunaweza tukaclaim Mungu aliyewatokea wao, na sisi tunaweza kusema Mungu atutokee na sisi.
Yes.
Tumekuona ukifungua bahari ya Shamu, na sisi tufungulie njia hapa.
Amen.
Tumekuona ukipasua kuta, na sisi tupasulie kuta hapa. Tumekuona ukishusha mana jangwani, na sisi tuko kwenye jangwa, tushushie mana. We can ask the same.
Yes.
Manake nao linatengenezwa agano jingine linaitwa agano jipya. Hilo agano jipya sasa Kristo hafungi na Wayahudi tena, anafunga agano jipya na wa mataifa na wote watakaoamini. Agano hili jipya anafunga na yeye mwenyewe katika yeye, kwamba wakiniamini mimi they will get what others used to get. Asante Yesu. Kushukuru kwa neema yako. Thank you Holy Spirit. Siri hii ya kufunuliwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii wa zamani hizi katika roho. Next verse. Ya kwamba mataifa, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi.
Taifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja.
Him being a Jew, yeye akiwa ni Myahudi, anasema mataifa ni warithi pamoja nasi, wa urithi mmoja, Na wa mwili mmoja na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Wa urithi mmoja. Yaani Injili.
Kwa maana yake kuna ahadi ya Mungu inapatikana kwa njia ya Injili. Injili nini? Habari njema. So anything that is bad unakuja kuambiwa Yesu anaweza, Mungu atatutendea, Mungu atatusaidia. Anasema kwa njia ya Injili unarithi ahadi. Na anakutendeaje wakati wewe sio Myahudi? Ukiamini kwa njia hiyo ya Injili ya habari uliyoisikia ya kwamba kumbe kuna Mungu anaweza kunisaidia, ukimwamini unaingia kwenye urithi. Kwa sababu Mungu hawaachi watu wake. Biblia inasema hakuwahi kuwaacha watu wake. Kwa maana yake ukimwamini kwamba anaweza kunisaidia kwenye hili, unaingia kwenye urithi wa hao wasioachwa na yeye. Sema hawezi kuniacha.
Yes. Hawezi kuniacha.
Sitaiona aibu. La kwangu halitafeli maisha.
Sitaiona aibu. La kwangu haitafeli maisha.
Vya kwangu havitafeli.
Vya kwangu havitafeli.
Biashara yangu haitaanguka.
Biashara yangu haitaanguka.
Jina langu halitaharibika.
Jina langu haitaharibika.
Reputation yangu haitaharibiwa.
Reputation yangu haitaharibiwa.
Maana ninaye Mungu kwenye maisha yangu.
Maana ninaye Mungu kwenye maisha yangu.
Say louder, on my side there is God.
On my side there is God.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Bwana asifiwe. Are you receiving something? Keep moving, sir. Asante Yesu.
Injili hiyo ambayo nalifanywa muhudumu wake.
Paulo anasema hivi, mimi peke yangu Mungu alinitenga akanifanya muhudumu wake.
Yes. Yes.
Wengine walibaki kwa Wayahudi, walibaki kwa Waebrania kina Petro na Yakobo, lakini mimi nilifanywa muhudumu wake.
Yes.
Anasema kwa kadri ya kipawa cha neema Mungu alichonipa, kwa kadri ya utendaji wa uweza wake.
Kadri ya kipawa cha neema ya Mungu, kwa kadri ya utendaji wa uweza wake.
Kwa hiyo nimepewa kipawa cha neema ambacho kinafanya kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. See, the man is taking himself out. Kwamba nilipewa hiyo kazi lakini kwa kadri ya kipawa cha neema. Kwa sababu anajikumbuka na yeye, nililiuzi kanisa.
Yes.
Nilikuwa na waua watu wengine, nilikuwa ni mtu ambaye sistahili kuwa mmoja wao kwa sababu niliwakataa. Okay? Lakini neema ikanivuta kwenye listi yao.
Yes. Yes.
Anasema kwa sababu hiyo mimi nimepata neema kwa kadri ya utendaji wa uwezo wake, mimi nimefanywa kuwa mhudumu wa hiyo injili, kuwaonyesha watu wengine kwamba Mungu wao Wayahudi anaweza kuwa Mungu wenu na akawatetea kwa nguvu ile ile.
Yes.
He keeps on moving and he's saying what?
Yes. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote.
I love it. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote. Unajua hapo tunasema ni mdogo kuliko mitume, kumbe amesema ni mdogo kuliko watakatifu. Maana yake ukitajwa list ya watakatifu mimi nitakuja wa mwisho. Wakilistiwa watakatifu mjini nitakuja wa mwisho. Lakini Mungu kwa neema yake akanifanya mimi kuwa mhudumu wa injili.
Yes.
Wakitajwa watumishi wanaofaa kuwa watumishi, hata lugha ya kitumishi sina, nitakuwa wa mwisho kutokea. Mavazi ya kitumishi wenyewe sina, nitakuwa wa mwisho kutokea. Lakini Mungu kwa neema yake akanifanya mimi kuwa mtume wa taifa. Nikivaa suti, suti zenyewe zinakuwa kazi zinanivaa wakati mwingine. Cheche anajaribu kuzichonga chonga, wewe kuisha. Kila akijaribu kuipindisha ikae kwa hivi, ikae kwa hivi, inakuwa kama imenivaa. Kwa sababu haieleweki. Mpaka nivae vae madudango yangu hapa juu, nivae vae mazuga zuga kama haya yangu. No binji. Sasa hii hapa kwa mitume hii sio,
Yes.
kwa watakatifu hii sio. Lakini Mungu kwa neema yake.
Yes.
Mungu kwa neema yake. Wewe huoni sometimes nikivaa suti unasema mtumishi kavaa. Hatuwezi kumsema lakini unajua suti imemvaa. Tatizo sio designer, tatizo umbile. Sijazoea. Wewe huoni kila nikivaa suti kidogo nimevua, maana ubini zangu shirt na tie kwa sababu koti lile zito napata tabu. Kwa ridhaa yenu naomba nione navaa vishati. Au mnataka basi. Kila ukivaa suti unakuruka huku na huku, angalau Jumapili unavaa hii, angalau msaidie mgeni. Hata sasa mwenzangu amefika pale akakuta mchungaji kavaa kijinzi na kishati huyo. Yaani anahubiri sawa, injili ni sawa, lakini kwa kweli kile kishati bana sie. Kwa hiyo unalazimisha, unamwambia Cheche leo weka kwa hivi, kae kwa hivi. Cheche anasema baba, nimeshajaribu sana. Sasa mwisho wa siku utashindwa kuvaa. Hamna.
Yaani kuna saa mimi napataga tabu. Ni siku moja niliamua kununua mashati ya linen tu, alafu yote meupe. Wa! Mke wangu akaniuliza, hii nini sasa? Naambia nataka kuvaa mashati meupe tu ili wakiniona washindwe kujua lipi la jana, lipi la juzi. Hiyo hivyo hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Muda wa kuchagua nguo inapata kazi. Sasa kuna viatu huwa nimevisogeza karibu. Kwa mfano hivi hapa. Nimevisogeza, nikiona napata shida kuangalia viatu. If you go in my house, the place where has so many things, these guys have come to my house sometimes. The place where I have big up shelf ni sehemu ya viatu. Ni pa, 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 pa. The whole wall ni shoes. Now nikifika pale naanza kuhangaika nini? Juzi kati hapa nikaamua kuambia vijana pale nyumbani, eh? Shusha vyote, ingiza kwenye mabegi, tafuta mtu mwenye size 40 41, kagaweni. Nikabakisha viatu kadhaa wa ninavyovipenda. Ndio maana umeona hapa kuna wiki hapa nimevaa kiatu kimoja tu. Nini? Sitaki kuvuruga akili yangu. Niko kwenye mfungo wa siku 70. Sema mchungaji hana viatu, utajijua mwenyewe na hela kuliko wewe lakini. Yaani unaamua tu sasa, unaona vinamchanganya, mimi vinamvuruga. Kaka yangu akamwandikia mama mchungaji message. Dr. Alpha akamwandikia mama mchungaji. Kwa kweli kuna namna mchungaji anavaa sijamuelewa. Sasa ninaenda shopping, nitakutumia bili. Hizi zote kanunua Dr. Alpha, sio mimi. Mimi nilikuwa nishachoka, yani akili yangu. Si unaona nilipoanza mfungo nimeanza navaa nini? Nafika pale nje, naomba ni t-shirt. One. Naingia kule ofisini, naweka t-shirt. Akili ina mambo mengi sana. Kina mambo mengi sana. Nikaingia, yani nilikuwa nimekasirika kabisa. Kabla sijaanza mfungo, nikaingia kabatini, chukua masuti yote, gawa, gawa. Hivi vina distract kwenye kumhubiri Mwokozi. Kweli nakwambia, G-Wagon ni gawa, sijui nini gawa. Nimebaki na kagari kangu kamoja wa nakokapenda. Yaani nimebaki na kitu moja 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 ninachokipenda. Ili nini? Ni concentrate kwenye kumhubiri Yesu. Hivi vitu mambo ya dunia. Hazo wenu hamniamini. Yaani unaona? Nikahubiria habari za Injili mnaamini haraka. Yaani weweza stori zangu hamtaki. Yesu nyinyi hamjawahi kumuona lakini mnaamini. Na naweza mimi mnaniona. Mnapata mashaka kwa nini? Sio vizuri ujue. Ngokije nakwambia namuelewa mtumishi. Ameamua kushikilia Injili sasa. Nakwambia sikudanganyi. Hapa mimi si unajua napenda kuonyesha kwa mambo kwa ushahidi. Naweza kuonyesha message za kakaangu hapa. Dr. Alpha anasema hivi, sasa sikiliza. Mama mchungaji, nimenunua nguo kwa ajili ya mchungaji. Sitaki shida. Fule huyu hapa. Ibidi mtu atoke Morogoro aagizwe nguo, shika hizi hapa mpeleke mchungaji. Nakwambia, kwa nini? Kwa sababu mimi niliye mdogo katika mitume wote nililiuzi kanisa. Nakumbuka mwaka jana nililiuzi kanisa, niwauzi watumishi kwa sababu ya kupanda sana madhabahu na katisheti. Mhubiri mmoja akasema hivi, eti mtumishi anahubiri na katisheti, kakasirika. Lakini Mungu kwa neema yake, nilijua alipoongea yule mtumishi Mungu atasema kuanzia leo hautaki kuhubiri kwa sababu watumishi wenzio umewakwaza. Kwa nini unahubiri na t-shirt wakati wenzao unavaa suti alafu majoo yao yameshuka mpaka huko wengine? Kwa nini wewe unahubiri na t-shirt? Mungu kwa neema yake bado naendelea kuhubiri Injili. Mic yangu hajanyang'anya akampa mtu mwingine. Mungu kwa neema yake. Hatuko hapa kwa sababu tunavaa sawa sawa. Hatuko hapa kwa sababu tunaweza kurelate na watu sawa sawa. Hatuko hapa kwa sababu we are so much good than others. Tuko hapa kwa sababu there is too much grace. Too much grace. Nataka na wewe urely. Kwa hiyo egemeo langu mimi kama PT ni hii neema ya Mungu. Kwa mapambano yangu siku zote nisipungukie neema. Nisipungukie neema. So I hold on to the grace. Now the only way you can hold into the grace is to remind God every time, you love me, remember, you love me, you love me. I accept your love. I accept your love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Yes.
Oh, the beautiful thing in the world is this, is to know the Bible say God Is love. Kwa hiyo hakuna siku Mungu atapungua upendo wake.
Yes. Amen.
Every day God is loving God.
Amen.
Every day God is a loving God. Whenever you know that he loves you, you rest there. Anasema mkiuelewa upendo wa Kristo, mnaishi katika fullness of life and you see the power from God coming to your life when you understand the love of God. Let's read there. Tumalizie hapo, alafu tuende nyumbani tukaoge, alafu tuvae nguo.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
Yes.
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu
Unaona? Ngoja. Kumbuka anasema niwalete, niwape nini? Mstari wa 9. Please, mstari wa 9.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo.
Tunaona anasema nilipewa neema ya utumishi. Na neema ya utumishi ilikuwa inafanya kazi gani? Kuwaangaza watu wote wajue nini?
Kuangaza watu wote habari za madaraka ya siri hiyo.
Habari za madaraka ya siri hiyo. Siri ni nini? Kama mnakumbuka. Siri ni nini? Kwamba sasa kwa sababu ya Kristo, Mungu wa Wayahudi na baraka zao na benefits zote zimekuja kwa wa mataifa. Siri hii ilikuwa haijafunuliwa kwa nani? Kwa mitume wa zamani. Lakini sasa mimi Mungu kwa neema yake amenipa neema kuwapa hii siri na kuangaza madaraka ya siri hiyo. Yaani maana yake nini? Mjue sasa mantiki au maana ya Yesu kuja katikati ya mataifa.
Yes.
Maana ya baraka ya Mungu katikati ya mataifa ni nini? Ndio anasema hivi, kuangaza watu wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
Tangu zamani zote katika Mungu aliyeviumba
Next verse.
ili sasa kwa njia ya kanisa.
Ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa nao sio kwa njia ya Wayahudi.
Yes.
So before we knew the wisdom of God, kwamba Mungu anaweza kugawanya bahari ya Shamu, it is the wisdom of God ambayo inapita akili zote. Oh God. Wewe Winjozi unaelewa kwamba Mungu zamani alikuwa anaweza kuangusha kuta kwa makelele. That is high level of wisdom. Ya kwamba kwa kuinua fimbo Mungu anagawanya bahari. That high level of wisdom. Ya kwamba Mungu kwa kupiga vumbi inaweza kugeuka kuwa chawa. That's high level of wisdom. Kwamba Mungu kwa mkono wake wenye nguvu anaweza akachafua lugha za watu na watu wasijenge chochote. High level of wisdom. Now ile wisdom mlioiona kwa Wayahudi, anasema hivi, kwa sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu.
Wa Roho.
Yaani tukienda Marekani, Trump aijue hekima ya Mungu.
Yes.
Tukija Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan aijue hekima ya Mungu kupitia kanisa.
Yes.
Kanisa tupaswi kuwa kikwazo cha serikali. Kanisa linapaswa kuwa nini? A revealer of the wisdom of God. Anasema hili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. The Bible calls it the manifold wisdom of God. Inaitwa the manifold, say the manifold wisdom of God.
Manifold wisdom of God.
Hii. Anakuambia hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Tulikuwa tunaona wafalme kina Shadrach, Meshach na Abednego wanaingia ndani ya moto, alafu Nebukadnezar anashangaa, what is this? Kwamba watu wanaingia kwenye moto na hawateketei, wakitoka wanamwambia Mungu. Imagine Joseph, Farao anaijuaje hekima ya Mungu? Yusufu anamwambia hivi, Mungu atamjulisha Farao siri yake kwa njia ya kanisa. Falme na mamlaka zijue hekima ya Mungu. Ndio maana wewe lazima ufanyiwe promotion. Lazima ukae karibu na watu wenye madaraka.
Amen.
Lazima uinuliwe ukae na watu wenye heshima, ili kwa wewe watu waijue hekima ya Mungu inafanyaje kazi.
Yes. Yes. Amen.
Watu waone mamiradi makubwa ya serikali yanafanywa na kanisa. Lakini sisi kama kanisa, naomba nikwambie, sisi ndio tutaanza kufanya vitu makubwa. Wewe tulia tu. Nimekwambia sio mbali, hapo mwezi wa 7 tu.
Yes.
Wewe si utaona mtumishi, si tupo hapa. Tupinge, tupinge, nakwambia si utaona katika jina la Yesu.
Jua wapi Mungu wa Israel? Lazima aje kijana mmoja wa Kiebrania atambulishwe ikulu, aseme kuna kijana mmoja wa Kiebrania yuko kule anaweza kukutambulisha ndoto yako. Alafu Yusufu anakuja anasema uishi milele mfalme. Mungu atamjulisha Farao siri ya ndoto yake, atamjulisha Farao tafsiri ya ndoto yake. Alafu anamwambia ndoto zako ulizoota ni mbili, japokuwa ni mbili lakini ni moja. Ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao mambo. Maana yake nini? Farao anauliza tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi sasa ijulikane kwa njia ya kanisa. Yaani kumbe kwa njia ya kanisa tuone mahali ambapo kuna limto limevunja madaraja, anatokea mtu mmoja pale kanisa au kanisa moja linasema okay, hii sisi ndo tutafaa. Oh my goodness.
Yes.
Mungu si unisaidie mimi niwaonyeshe hawa. Ifike mahali unaingia kwenye taasisi fulani, unatindua kimeo, alafu anakuuliza zamani, wewe na wewe utakuwa ni wa Mkuyuni eh? Say wisdom of God is coming out of me.
Wisdom of God is coming out of me.
I possess manifold wisdom of wisdom.
I possess the wisdom.
Wisdom of God. The manifold wisdom of God.
Wisdom of God. The manifold wisdom of God.
I possess wisdom of God.
I possess wisdom of God.
Sema nimejaa hekima ya Mungu.
Na hekima ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Kaka mwenye tai, sema sitafeli maisha. Sema kwa sauti yako yote, sitafeli maisha.
Sitafeli maisha.
Because I have wisdom of God.
Because I have wisdom of God.
Paulo anasema hivi, kazi ya injili sio kutufanya si kwenda mbinguni. Kazi ya injili anasema ili kwa sababu, yani injili ilikuja ili kwa sababu watakaoipokea injili kwa njia ya kanisa. Kanisa ni nini? Ni watu waliookoka. Ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Na nikwambie, sio ijulikane na warugaruga, ijulikane na wafalme na mamlaka katika ulimwengu wao. Anaendelea Paulo anasema
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yes. Kumbe kuna kusudi la milele ambalo Mungu amelikusudia.
Yes. Yes.
Kusudi hilo ni nini? Kwamba watu wote waokolewe alafu wakae na Yesu pamoja.
Yes.
Lakini falme na mamlaka zisipoiona hekima ya Mungu hawawezi kuwa challenged. Let me tell you my sister, I'm telling you this and mark it, I'm telling you, if you will not be able to challenge anyone ambaye ni mkubwa kiserikali, kimadaraka, with the supernatural wisdom of God that you have, that cannot be moved. Hawezi kuwa moved kwa sababu magari na wenyewe wanayo, hela na wenyewe wanayo, but there is something you need to carry. Kiasi kwamba there is aura that you are walking with, there is something that you have. Receive that wisdom.
I receive.
Shall I receive wisdom today in the name of Jesus.
I receive wisdom today in the name of Jesus.
Katika hivi ambavyo nakuhakikishia unaondoka nacho kwenye ibada ya leo, nasema kama mchungaji wako, na hii ni baraka yangu kwako kwenye ibada ya leo.
Amen.
You are living here with the manifold wisdom of God.
Amen.
Kwa hekima hii mabosi zako watakujua.
Amen.
Kwa hekima hii watu wa karibu na wewe watakujua.
Amen.
Ili watu wamjue Yesu kwa sababu yako.
Amen.
Say, I receive wisdom of God.
I receive wisdom of God.
Hallelujah. Asante Baba, asante. Imagine wewe ni daktari, uko kwenye jopo la madaktari bingwa au madaktari wa kawaida, lakini mmeitwa pale, alafu kuna kitu kimetokea hapo, alafu hakuna namna ya kukitundua hicho kitu, alafu wewe ni mmoja wa madaktari ila umeokoka. Injili, Mungu wa Wayahudi yuko juu yako. Si ndio mnaona watu wanasema hivi, every machinery, everything intelligent. Do you know hii teknolojia, hata masimu haya manini manini manini, most of them ni Jews. Kwa maana yake there is a wisdom ina operate duniani iliyotokana na akili ya Kiyahudi. Sasa anasema Mungu amesema ameextend hiyo wisdom, sasa inakaa katikati yetu ili watu waseme how could it be?
How could it be? How could it be? So many times huwa nakaaga na timu yangu ofisini kwangu, our ESCO committee, CFO, CEO of my company, and watu wa legal, watu wa nini. Tunakaa maybe into the meeting, and when we are done, when we leave, some people, some of them are in the government top place, wanakaa wanawauliza, how does pastor think? How could he see it this way? The way we did not see. Watu wa Mungu, msione tu kwa zetu tunahubiri tu injili hapa. We solve problems of the land. We bring answers. By what? By wisdom of God. I speak in the name of Jesus.
Amen.
May the supernatural wisdom of God start working in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen, we are blessed and we are wise.
Amen.
We are blessed and we are full of wisdom.
Yes.
Say, I'm blessed and I'm full of wisdom.
I'm blessed and I'm full of wisdom.
Alafu nataka kuniambia mjinga mjinga mmoja tu aliyefeli form 4 akukwamisha maisha yako. Nobody will fail you.
Amen.
Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kukuzuia.
Amen.
They cannot do you any harm.
Amen.
Say, I have wisdom of God.
I have wisdom of God.
Say, I'm blessed and I have wisdom of God.
I'm blessed and I have wisdom of God.
Watu watauliza kutoka kwetu, biashara zinafanywa fanyaje? Watu watauliza kutoka kwetu, namna hii inafanyika fanyikaje?
Watu watauliza namna hii inafanyika fanyikaje?
Haleluya!
Amen.
Sema, wataniuliza watu wa mataifa, wafalme wataniuliza, watu wa dunia hii wataniuliza, ya namna hii inatendekaje?
Wataniuliza watu wa mataifa, wafalme wataniuliza, watu wa dunia hii wataniuliza, ya namna hii inatendekaje?
I will tell them about the wisdom of God.
I will tell them the wisdom of God.
Siku hizi 70, siku ya 17, na iandikwe kwenye historia kwamba ni siku ambayo Mungu aliivuta hekima ya Kiyahudi akaidondosha kwenye maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Say, I receive wisdom of God.
I receive wisdom of God.
Say, wisdom of God, wisdom of God functions in me.
Wisdom of God. Wisdom of God functions in me.
The wisdom of God functions in me.
The wisdom of God functions in me.
Wisdom of God function in me.
Wisdom of God function in me.
I function in the wisdom of God.
I function with the wisdom of God.
I move in the wisdom of God.
I move in the wisdom of God.
I walk in the wisdom of God.
I walk in the wisdom of God.
I operate in the wisdom of God.
I operate in the wisdom of God.
My company cannot fail.
My company not to fail.
My business cannot fail.
My business cannot fail.
By this wisdom, I have a way to have answer in my life, to make money come to me.
By this wisdom, I have the way to have answer in my life, to make money come to me.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ooh. Wisdom of God functions in you.
Yes. Function in me.
Wisdom of God.
Wisdom of God.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanamuona Nuhu yuko ndani ya safina yeye na watoto wake. Wanajiuliza aliingiaje? Aliwezaje? Alifanyaje? Say wisdom of God. Solomon analetewa mtoto. Mama mmoja anasema mtoto wangu ni huyu. Mwingine anasema mtoto wangu mimi ni, alikuwa hayuko hai. Yule aliyemuua mtoto anang'ang'ania ni mtoto wangu. Solomon akiwa hayupo hakuwaona wale mama wakiwa wamelala. Solomon hakuwa nabii, but wisdom ikamfanya aulize swali. Wisdom inakufanya uulize maswali sahihi.
Amen.
Wisdom ya Mungu itaanza kutoka kwenye kinywa chako kuanzia sasa.
Amen.
The Bible says, mimi Yesu nitawapa nyinyi kinywa na hekima ambayo hekima hiyo wapinzani wenu hawataweza kuishinda.
Yes. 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 Yes.
Whatever you say, they will accept it.
Amen.
I say they will accept it.
Amen.
Go and face them tomorrow, they will accept it.
Amen.
They will hear you. I decree and declare, they will hear you in the name of Jesus.
Yes. Amen. Yes.
I say wisdom of God is coming out of your mouth.
Amen.
It's coming out of your mind.
Amen.
Say, I walk in wisdom.
I walk in wisdom.
I talk wisdom.
I talk wisdom.
I do wisdom.
I do wisdom.
Say, I'm blessed and I'm wise.
I'm blessed and I'm wise.
What was that wisdom ambayo ilimfanya Daudi azungushe kombeo, alafu akaliachia, alafu akumiss, akalenga pale pale? What was that wisdom ambayo Yoshua aliwaambia Wayahudi, tunazunguka ukuta mara 7? Unafanya vitu ambavyo kwa akili ya kawaida haviko darasani. Watu wanakukuta unapita namna hii, unapita namna hii. Kuna kakitu tu utakafanya as a revelation. Receive supernatural wisdom ambayo itakutofautisha wewe na watu wengine wote. Sema hekima ya Mungu itakayotutofautisha. Anasema ili kwa njia ya Kristo, kwa njia ya kanisa, ili kwa njia ya kanisa. Kanisa si ndio limeokolewa? Kanisa si ndio limeshaokolewa? Anasema ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa mataifa.
Yes.
Source ni nini? Upendo wake.
Amen.
God loves me too much to leave me without wisdom. Today in the name of Jesus, receive wisdom in any area that you need wisdom.
Amen. I receive.
Eneo lolote la maisha yako ambalo unaona kwa kweli hapa nimekwama, sijui natoboaje. May God, Mungu akushushie hekima yake. Ujue, hi. Listen to what the Bible says. Walivukaje bahari ya Shamu kama Mungu hakumwambia Musa, nyanyua mkono gawanya bahari?
Yes. Yes.
Supernaturally bahari ikagawanyika wakapita.
Yes. Yes.
Hekima ya Mungu ya ajabu ikae kwenye moyo wako, kwenye ufahamu wako, ikakufanya upenyo ambapo wengine wanakwama.
Amen. Amen. Amen.
Sema kwa hekima yake nitapita ambako wengine wanakwama, ili kwa njia yangu kanisa.
Kwa hekima yake nitapita ambapo wengine wanakwama, ili kwa njia yangu kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki na kukulinda.
Amen.
Yeye akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani.
Amen. Amen.
Hekima ya Mungu ipitayo akili zote.
Yes.
Hekima ya Mungu ipitayo hekima ya darasani.
Amen.
Hekima ya Mungu ipitayo hekima za maprofesa ikaanza kufanya kazi kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Ninakutamkia kama mtumishi wa Bwana, kwa hiyo hekima ya Mungu ukalete mapinduzi kwenye biashara.
Amen.
Hiyo biashara ya viatu, kwa hekima ya Mungu ukalete mapinduzi.
Amen.
Hiyo biashara ya muziki, hekima ya Mungu, kwa hekima ya Mungu ukalete mapinduzi.
Amen.
Kwa hekima ya Mungu ukalete mapinduzi kwenye field yoyote uliopo.
Amen.
Ninakutuma katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hekima ya Mungu mambo yetu yakasemwe kama yalivyosema mambo ya mitume, ya kwamba wapindua ulimwengu wamefika paka huku.
Amen. Amen. Amen.
Hekima ya Mungu ikakufanye kuleta mapinduzi into any industry that you are in, into any industry that you are in, any field of your character, any industry that you are in, may the wisdom of God be known because of you.
Amen. Yes. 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 Amen.
Watu wakaone hekima ya Mungu juu ya hili jambo ni hii.
Amen. Amen.
Ukisema wewe ikawe final.
Amen.
Ukitoa akili yako ikawe final.
Amen.
Ukitoa wazo lako likawe final.
Amen.
Wakubwa wako akasema tutafuata wazo hili, tutafuata wazo hili.
Yes.
Mpango wako ndio utakuwa mpango huu.
Amen.
Utakachokisema watu watasema ndio.
Amen.
Whatever you say they will agree.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Utaweka sadaka yako kwenye madhabahu ambayo ni fungu la 10 au limbuko, lakini kama umekuja na sadaka ya ibada ya siku ya leo utaweka kwenye maboksi yetu hayo na vikapu vyetu hivyo. May God bless you. Go and show the wisdom of God. I love you guys. Thank you.
Naomba nikuletee matangazo kwa ufupi sana.
Tarehe 23 ambayo ni Jumamosi tutakuwa na ibada yetu ya ubatizo. Hivyo kwa watu wote ambao tumejiandikisha majina yetu kwa ajili ya ubatizo, wale walioko mikoani wajitahidi kufika hapa Dar es Salaam, kwa sababu ubatizo tunafanyia hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa, maana Jumamosi itakuwa ni ibada yetu ya ubatizo. Na wale ambao bado hawajatuma majina yao au hawajajiandikisha na wako mbali na sisi, natakiwa kutuma taarifa zako kama ifuatavyo: majina kamili, umri wako kuanzia miaka 15 na kuendelea, namba za simu, mahali unapoishi au unapotokea, na utatuma kupitia namba ya simu 0741 69 19 99. Lakini